Nasogea taratibu nikiwa nakula mziki, nikiwa ndani ya bahari ya Hindi tena. Kama unavyoona mawimbi yanavyokuja kiasi hicho, mitumbwi inasafiri kama hivyo, mitumbwi kibao ikiwa ndani ya maji. Hii ndio bahari ya Hindi. Kila siku waga ni kawaida yangu kutembea na kusogelea bahari ya Hindi. Hii ndo hali halisi, boti kubwa kama lile, ndege ndege kama hapo unavyoona. Maajabu ya bahari ya Hindi ni kwamba maji yanakotoka na kuna mengine yanakuja kwa nyuma, madogo madogo kama hapa, huku ndo yanakutania katikati. Nazidi kuisogelea ili nipate na nilidha, ili nipate kuijua zaidi na kuwajuza in deep zaidi. Naona maji yanapokaa ni kama hapa hivi, lakini ndo yametoka kidogo. Naisogelea bahari ya Hindi wanangu. Wanasema kuna masharti yoyote. Huku ndo nilikotoka, panaitwa Kilwa Kivinje. Hiki sio kisiwa, hiki sio kisiwa, bali ni nchi kavu kama sehemu zingine, yani bara. Kule unapoona ni miti kama hiyo, lakini ni maajabu makubwa sana. Maji kuyaona yanachukua sehemu kubwa kiasi cha kwamba macho yanaona mpaka mwisho wake na hakuna unachokigundua zaidi. Kama mwandishi wa habari Idi Boy, Idi Fons Luku Biz, naingia katika maji yakiwa yanaleta ubaridi kidogo, mawimbi yakiwa yanapiga mdogo mdogo. Acha bwana, niwape ushuhuda wanangu, na wasogelea wauni kibao. Hii ndo hali halisi, wauni kibao, wauni kibao wanaotoa mtumbwi wao kuupeleka katika maji ya nanili. Kama kawaida, wanasema mwanaharakati haogopi kufa. Nazidi kuyasogelea maji, natamani nifike mpaka ilipo boti ile, lakini ndo nashindwa kwa sababu iko mbali kidogo, na ukizingatia mnyama toka Shaitani sijui kuogelea. Naona wauni na wasogelea wanaondoka. Sasa isije ikaniwia ngumu maji kufikwa shingoni ni kadedi. Wauni ndo wanavyoondoka hivyo. Najaribu kuwasogelea lakini jitihada zinagonga mwamba. Nimsogelee nani? Na hapa nipo ndo karibu katikati ya maji, karibu sipo katikati, lakini nipo pembezoni, hata kilomita 1 sijaifika. Yaani wasogelee watoto niwafanyie interview kidogo, niwafanyie interview nikiwa nahofia maji kunifika shingoni. Weye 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 weye, wanataka kuondoka. Wanye waoni, habari zenu kama kawaida. Ah, mnataka kwenda wapi? Mnataka kwenda wapi waoni?
Tupo hapa hapa.
Hapa hapa. Sasa nyinyi hamuogopi maji kama hapa?
Ogopa.
Yaani kuzama labda.
Tushazoea wenyewe.
Unajua kuogelea?
Ndio.
Test kidogo basi nikuone. Test.
Maji haya twende mbele.
Eh. Test kidogo. Test kidogo nikuone mwanangu.
Lele si. Lete.
Testi kidogo nikuone mwanangu. Kanaogelea bwana mdogo. Kwa hiyo hapa
Ukikaa shambani utajua kulima, ukikaa baharini utajua kuoga.
eh?
Ukikaa shambani utajua kulima tu, na ukikaa baharini utajua kuoga.
Mm. Ah. Kwa mimi wanataka kuniambia nimekaa shambani najua kulima peke yake.
Sasa
Sasa mbona huyo dogo anaenda kuogelea mbali kiva?
afi sioge mbali,
Njoo. Kazama, kazama, kazama. Hajui kuogelea bwana mdogo.
maji madogo, ungelimwacha aende mbele,
Kwa hiyo hapa anachukua muda gani kujaa yote?
itanajaa
Dakika 2. Sasa hivi
ndo anajaa,
kwa ni dakika chache sana anaweza kujaa.
sio dakika, maji ndo anajaa. Hata kufika juu kule ndo dakika chache, ila kwa sababu maji haya spidi yake wala hachelewi.
Mm. Mm.
Si unaona sasa hivi maji yanazidi kuyoyoma tu, umefika maji umeyakuta pale pale, unaona maji yaliko kule sasa hivi.
Mm. Pale? Eh. Kwa hiyo naweza nikakutwa na maji hapa nikashindwa kuogelea. Maana mimi sijui kuogelea au mnaweza mkaniokoa.
Ah, kushindwa kuogelea kutokolewa na watu.
Ila sio nyie. Mm.
Kila mtu anafuata na uwezo wake.
Kwa hiyo yanatokea huku au yanakuja kutoka huku tu.
Anatoka huko huko, kutoka maboti.
Kwa hiyo hii bahari inaitwaje?
Ai, Kilwa Kivinje.
Eh. Ndio bahari ya Hindi.
Ah, so hii bwana.
Eh.
Ni bahari ya Hindi hiyo.
Eh?
Sio hii.
Bwana mdogo hawezi kuogelea kumbe.
Nimwambia maji madogo yale.
Maji madogo haya.
Eh. Nimejaribu kuyalamba maji yana chumvi. Yaani haya ukipikia kwenye mboga au hauhitaji tena kuweka chumvi.
Sasa wenyewe hapa kuna shamba kule la kulima chumvi.
Mm.
Maji yenyewe ndo yanaolima chumvi, maji yenyewe. Yaani kuna sehemu kama kisima yani.
Mm.
Kinachimbwa yanachotwa maji haya maji yanapokauka maji ndio ijitengeneza kwa chumvi.
Yanawekwa haya maji. Mm.
Hata mimi hapa nikitoka nikikauka kilamba mwili wangu usisema nimejimwagia.
Mm. Chumvi. Ah.
Kaka angalia.
Hiyo inaitwaje hiyo?
Ndio mwenyewe.
Inaitwaje hiyo bwana?
Eh?
Inaitwaje hiyo?
Mimi sijui.
Oh, shati lako la msenge.
Sisi tunaita kupanda ndizi. Kwetu tuwaga tunaogelea katika visima vidogo vidogo.
Ndio vipi?
Yaani kama hapa na kule mwisho wa maji pale. Au kama hapa na kwenye kwa kijana yule mnaogelea, mnajiona mnajua sana kuogelea, kumbe hatujui chochote. Wewe ukiachwa katika nani ile pale boti ile unaweza
Meli ile ifika hapo. Nafika.
Kwa hiyo inaitwa hiyo meli?
Huyo mwenyewe anafika huyo. Sasa meli kubwa ile kule inavua.
Ah.
Unaona ile ifanya kama inapaa na mabawa hivi.
Kwa hiyo pale kuna nani? Kwenye meli ile.
Wanakovua watu.
Sasa kumbe hizo ndo meli. Mwanangu, mimi maji yashaanza kunisogelea.
Kwenye kwenda shaloa hivi.
Kama nishikie. Mpelekee pondo yake jamani.
Shiku.
Umesikia?
Shaki langu.
Kwenye ndoo.
Njoo bwana mdogo nipige picha kwanza.
Alipo.
Kama ndoo kwa
Oa wanangu,
Oya.
mimi nachomoka wanangu. Maji yashaanza kuwa mengi haya, baadaye nisije nikakamatwa na maji nikadedi humu humu.
Kuna mgeni.
Mm. Mimi sijui kuogelea kama unavyoona yani. Hilo linaitwa Tanga eh?
Ile nataka.
Sasa Tanga mbona inapelekwa hivi tena?
Ah, nipeleke hivyo.
Eh.
Yaani hapo inatumia upepo.
Kwa unapotaka kwenda unapenya.
Eh, nataka unataka kwenda. Ila kuna stani lake ile bao.
Eh.
Unatoka kwa mti.
Eh.
Kuna limekaa kama duara hivi.
Eh.
Mule na kuna bao limechomeka misumari.
Mm.
Inapitishwa. Kuweka.
Eh.
Sio nakwenda, unaona kwenda huko.
Eh.
Unakwenda huko.
Eh.
Huku, yaani kuna kona yake. Unaona tena hata ukitaka kwenda huku, utakwenda huku. Huko tunataka kwenda hivi.
Ah.
Masana hayo!
Mwanangu, mimi nachomoka mdogo wangu.